Right to address and call all you guys in Tanzania madogo wangu, because I can address you in English and I can criticize your music in English, something that no one in Tanzania can do. So niko na right ya kuita everyone in Tanzania madogo. So Diamond si mtu hata wa kuwaka na maproducer wa TZ sahi. Watanzania mandugu zangu, tusikizaneni kitu moja. Mimi kama Sabato Sauti ya Ground, sikatai Diamond is the best artist in East Africa. Tafadhali, hiyo sikatai. Ndo maana hata saa ingine niki address wasanii wetu natumianga mfano wa Mondi. Sawa, hiyo hatukatai, hakuna mtu anakataa. Diamond amefanya vitu vizuri vikubwa sana. Ile hata tuko tunafikiria msanii kutoka Tanzania anaweza fanya. Hiyo Diamond amefanya, na mimi hata mimi nampraise all the time, na nikiambia wasanii wetu mimi nawaambia angalieni Mondi. Hiyo hatukatai. Lakini kitu moja nataka muelewe wa Tanzania, hakuna mtu hawezi isha akifanya vitu vya upuzi. Hiyo ndio kitu wa Tanzania muelewi. Mondi anaweza isha. Sawa? If Diamond akiendelea kufanya hivi vitu vile anafanya, ataisha. Hiyo ni fact. Mkiangalia kuna wakati Diamond alikuwa anatoa project, hata before Diamond atoe video, anatoa audio na inafika ground, ina hit. Lakini sasa hivi Diamond ametoa project mbili zote. Hizo project zake zote mbili hakuna ile imefika ground. Hata ulikuwa unaingia hivi Diamond akitoa track ina trend TikTok. Moyo haijafika, Nitafanyaje haijafika. Yaani hapa Kenya Diamond siku hizi hasikiki, na si kwa sababu hata ya ile ufala Diamond alifanya na kiburi, ni because mziki yake ina sound same. Unajua Diamond alikuwa amefika mahali angefaa sasa upgrade, aache kufanya hizi mziki za Tanzania. Diamond ameexhaust amapiano hadi ina bore. Mnanipata? Diamond ameexhaust amapiano. Diamond ange change everything kwa music yake about production. Diamond angefaa change everything. Sawa, a change producer. Estukizi tena amemtumia sana. Diamond ametumia wa maproducer wa bongo sana. Like Diamond amefika level ingine ile angefaa tu upgrade. Kama tuseme Diamond angeenda tu kuwork na maproducer wa Nigeria full time. But Diamond ukiangalia bado wanapenda tu bongo, ana vision. Vision yake imefika hapo mwisho, hatukatai. Diamond ana hela. Hiyo hatukatai. Diamond ana hela, lakini kimziki anazidi kwenda chini. Hiyo ndio kitu nataka kuwaambia. Na mtu yoyote hapati kufikiria kimziki about how to change style yake, anaisha. Hiyo ni fact. Moyo ya Diamond haijafika ground. Mziki ya Diamond alikuwa anatoa Diamond, tuongee tu ukweli. Diamond alikuwa anatoa mziki inafika, inasikika. Sawa, Nitafanyaje pia hiyo haikufika. Mziki ya Diamond inaenda chini. It's because Diamond bado, Diamond hafai hata kuwork na maproducer wa bongo. Sijui kwa nini anawork bado na maproducer wa bongo, because na hiyo kizungu mbili anafanya. Diamond ni mtu sasa angekuwa na mtu anamwandikia mziki different writer, mtu anampatia melody, watu tu different, team different, team inaleta kitu mpya kwa brand ya Diamond, lakini Diamond hajafanya hiyo because unajua Diamond alikuwa amefika, wacheni niwaambie, Diamond alikuwa amefika, si alikuwa, Diamond amefika mahali hata asipotoa ngoma ye ni mzito. So ningekuwa kwa timu ya Diamond, afadhali Diamond akose kutoa ngoma, unajua, na akitoa ngoma ikuwe good song ama hit song kuliko atoe ngoma mbili na zote ziflop. Sijui kama mnanielewa Watanzania. Sisi hatuna, mimi nasema ukweli, Diamond ako juu. Hata tukiangalia hii harusi mnasema Diamond ameenda Ghana. Yes, Diamond ako juu na ndio maana yeye amechaguliwa, brand yake ameijenga kama brand, lakini naongelea kimziki. Kimziki Mondi anaenda chini. Diamond ni mtu angefanya hizo mapiano zake zote alafu afike mahali ya move on to the next one, lakini Diamond hawana idea zingine.
Wamekwamilia tu amapiano, amapiano haiwezi. Holiday haikuwa success hivyo vile alikuwa anafikiria. Tukisema tu kweli, Holiday haikuwa success hivyo vile Diamond alikuwa anafikiria. Hii ni kitu mnajua. Ngoma za Diamond, Diamond akitoa ngoma tulikuwa Diamond alikuwa anapiga kimziki, Mondi anaenda chini. Hii ni kitu wa Tanzania, tukaeni mkubali. Unajua tusiongee uongo sometimes. Unajua sisi ni mandugu, sisi ni majirani wa Tanzania, ongeeni ukweli. Mondi kimziki anaenda chini. Alafu mnafaa kujua kitu ingine, Alikiba ni musician, hawezi pimanisha Alikiba na Mondi. Alikiba anajua kutengeneza melodi zingine hatari. Na waambianga wa Tanzania wenzangu, Alikiba na Nyashinski wa Kenya ndo watu walifanya kitu ile haijaifanywa, walipotea na wakarudi. Alikiba ni msanii ako na melodi kaa 10 everyday fresh. Unajua ukisikia ngoma Alikiba ameficha nani, sorry, Darasa ameficha Alikiba melody mpya. Ukisikia ile ngoma yake na imeproduciwa na Aba inaitwa nishike huku melody. Ukisikia ngoma Alikiba ameimba na Mario Sumu, Alikiba kuna melodies hatari mingi mia. Diamond anakuanga tu na melody same kwa hizo ngoma yake. Kitu imekuwa ikisaidia Diamond ni working with different producers. Vile aliachana na Liza akaanza kuwork na Stukizi, mara zingine ile album yake ilipita ilifanywa, ili project zake zilifanywa na maproducer wa Nigeria wengine. Hiyo ndo kitu imekuwa ikisaidia Diamond. But unajua hata ukiwork na maproducer different na upati songwriter, mziki yako itaenda chini. Watanzania, hii ni kitu lazima mkubali. Hata mulale, muamke, mruke, unajua mfanye nini, ni lazima. Hii ni kitu haiwezi change. Unajua kitu imekuwa ikimsaidia ni production, but sasa unajua amesha work na maproducer different, haja change mtu haja change akapata songwriter ule mtu atampatia sasa vibe ingine nje ya East Africa, because niwaulize Diamond ni nini ingine anatuonesha hapa East Africa? Diamond si mtu bado wa kukuja kucompete na wasanii wa East Africa kuimba ngoma za East Africa. Anafaa kuwa ametoka sasa, level yake ngoma anaimba ni ile inampeleka international ama Africa in general. Hata si Africa, Africa Diamond ametake over Africa. Diamond sahi kama afanyi project international ni waste, because hakuna kitu Diamond mpya atatuimbia hapa Kenya, hapa Tanzania, hakuna. But akirudi tu kufanya zile project za Kenya tu, project za Tanzania, bro, zina sound same, hatuwezi sikia ngoma zake hazisongi kama kitambo. Na hii ndo kitu wa Tanzania mnakataa ku accept. Alafu wacheni waambie kitu ingine tena, wa Tanzania mtakubali. Niliambia Diamond aache kushinda na Baba Levo because Baba Levo ni mtu akili zake ni ndogo. Hizi kiki bado Baba Levo wana chase na Diamond ati amekuja Kenya adanganya amelipo sijui 100 million, adanganya ameenda huko, yani ati 2.2 billion. Kwani Diamond alipo 2 billion? Nyinyi mnacheza nini? Kuna vitu zingine tu ni uongo. Una get? Yeye kwanza afurahi na because yeye ni brand ameitwa hiyo harusi. Kuna kiki zingine mshaona Davido akipost maupuzi kama hizo. Mshaona Burna Boy akipost maupuzi kama hizo. Yaani Diamond bado na Baba Levo ndo wanafanya nyinyi wa Tanzania tunawadharau. Because kumbe hivi ndo Watanzania mnadanganywaga. Because hii ni kudanganya tu Watanzania live Baba Levo na Diamond. Yaani bado Diamond anafanya zile kiki za 2005. Ndio nimelipwa 100 million. Who cares? Apart from who cares ni uongo. Hakuna pesa kama hiyo Diamond anaweza patiwa. Diamond hajafika level ya nani? Level ya Burna Boy. Burna Boy ni international artist. Una get? Diamond anafaa kuangalia Komasava ilikuwanga ngoma kubwa sana. Na hiyo ndo alikuwa anategemea atanominatiwa nao Grammy. Ngoma kubwa sana. But sasa project ile Diamond angefaa kufanya next ingefaa ikuwe kubwa kushinda Komasava. Lakini Mondi Chibudang Chubuding Chupi Chupi Chupiting, acha nimwite Chupi String, akakuja akarudi tu zile ngoma zake za bongo. Na mnajua Tanzania, nasema ukweli. Haya, tukitoka kwa hiyo, nyinyi wa Tanzania, mimi nimekuja nikaona, mimi nashukuru Mungu, yani Kenya hatuna wasichana mapumba kama Zuchu.
Yaani Zuchu na hiyo mateso yote yanafanywa na Diamond, hizo stori zote za Diamond, ai, Zuchu bado tu amekaa hapo kama mtu wa kishebedu. Nyinyi wa Tanzania, nyinyi ni mashabiki wa Harmonize. Mliona kitu Harmonize alifanyiwa na Diamond saa kutoka. Harmonize alikuwa ameshilipa hadi Diamond everything. Diamond akakataa kumpatia pages zake. Kama si the late Magufuli, may he rest in peace. Nani Harmonize angepatiwa. Mliona vile walifanyana na Rich Mavoko. Mnaona vile huyu mdada ana akili ndogo anateseka kwa Mondi. D-Voice, tuongeni ukweli wa Tanzania, tuongeni na facts. D-Voice ameshindwa kutoka hadi kesho juu ya style yake. So ni msanii mgani huyu anaweza kuwa tu ako na akili ndogo bado anaenda Diamond anamsaini? Niliambia Diamond kitu moja, sawa, nyota yake ya kusaini wasanii imeisha. Unajua nyota yake ya kusaini wasanii imeisha, hiyo hasahau, because Mungu, unajua Watanzania wacheni niwaeleweshe kitu moja. Mnaona Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo na Mungu wa kila mtu, Mungu ni mmoja kwa hii dunia. Ndio maana sisi wote tuko na macho mbili, mapua moja na mdomo moja. Na mtu ule ako kawaida ako na vidole ngapi za mkono? 10. Kama uko na 7 tunakuita disabled. Mungu ni mmoja. Hakuna Mungu wa Waislamu, hakuna Mungu wa Kristo. Hiyo ni uongo. Mungu ni mmoja. Mtu alitengeneza kungekuwa basi na simba hii inakaa hivi na simba inakaa hii. Mungu ni mmoja. Na kitu Mungu anaangalianga ni tabia ya binadamu. Diamond amekuwa akinyanyasa watu wa Wasafi, wale wanataka kutoka. Diamond tunajua ni mkatili, ni mbinafsi. Hizo vitu si ati Diamond juu ni star. Mungu atamwadhibu vile anaweza adhibu mtu mwingine. Hiyo ndio kitu wa Tanzania mnafaa kujua na muelewe kwa vichwa zenyu. Sawa, Mungu atamwadhibu. Sasa nashangaa mkiangalia kama, acheni niwapatie example, watu wote Jay-Z amesign, na Jay-Z alisema Rihanna billionaire, Kanye billionaire. Ukiangalia wale watu hata bado hata tuache mambo ya billionaire, watu wote wamepita kwa mkono ya Jay-Z ni wasanii wanajulikana, wamehit vizuri. Watu wote wamepita kwa mkono ya Don Jazzy ni wasanii wanajulikana vizuri. How comes Lava Lava bado hajahit? I make sense. I make sense wa Tanzania. Lava Lava yuko pale pale. Imagine Diamond ako na nini kazi hapa hapa nyuma. Unajua anafaa kuclear hizi kazi yako nazo. Lava Lava bado hajaitoka. Lava Lava tunajua ni msanii mnoma. Lakini Diamond ameishi, mbona hajatoa Lava Lava? Mbona ama ameshaiba nyota yake? How comes mziki ya Zuchu haigrow? Lakini kwa hiyo ya Zuchu ni story mob because mziki ya Zuchu haiwezi grow because ya Diamond pia inakataa kugrow. Mna get? Kuna vitu tu lazima mkae hivi mfikirie wa Tanzania. Hizi ni facts nawaambia. Ni facts. Mziki ya D-Voice. D-Voice amefanyiwa hadi video za mamilioni. Lakini unajua kuna wakati hata mkiangalia vile Diamond alikuwanga bado na nyota before Mungu ammalize. Vile Diamond alikuwa na nyota hata wakati Harmonize alikuwa ameanza. Harmonize alikuwa anapiga video zake za kwanza, Harmonize anasonga, watu wanampokea. Same thing happened with Rayvanny. Same thing happened with Zuchu. Same thing happened with Rich Mavoko. Same thing happened with nani? Hawa wasanii wote wake. Ule msanii wa Diamond alishindwa kutoka hadi kesho ni Queen Darleen. Queen Darleen. Mimi unajua ziko ubaya wa Tanzania, niliona Queen Darleen mara ya kwanza nikafikiri ni bodyguard wa Diamond. Lakini hakuwa na talent. Lakini mnakumbuka Queen Darleen ndo hapo akitokaga hadi juu alikuwa anapitia kwa mkono ya Diamond, hadi Mungu alimpatia Diamond favor, Queen Darleen alikuwa anajulikana. Una get? Sasa hivi Diamond hana nyota ya kusaini wasanii. Hiyo tu kubalini wa Tanzania. Na mjue kitu moja, Diamond hana talent kama Alikiba. Diamond akienda chini kurudi itakuwa ngumu. Hela ako nayo. Tunajua watu wengi sana wana hela lakini kimziki hawawezi. Hela anayo, hiyo hatuwezi katana, hatuwezi bishana. Hela anayo lakini tunaongelea mziki, hatuongelei hela tafadhali mandugu zangu.
Hatuongelei hela, tunaongelea kimziki. Kimziki dogo hayupo. Unajua, wacha nimuite dogo, maana mimi ni Mkenya. Kila mtu Tanzania ni dogo, maana mimi naweza andika Kizungu, naweza ongea Kizungu. Najua I can speak English for about an hour without stopping. I can just speak and speak and rant in English. I can criticize you guys in English. So I have the right to address you guys in English and to call all you guys madogo. I have the right to call all you guys madogo, maana Kiingereza nakielewa. When I'm telling you guys, Diamond is doing the same thing over and over again. It's only a fool who continues doing the same thing over and over again and expect different results. After Diamond releasing Komasava, Diamond should have done a bigger project than Komasava. Not these mediocre songs za Bongo and Kenya. So Tanzania, don't be mad when I tell you guys the truth. There's nowhere Diamond is going. His music is going down. Money-wise, we agree. He's the richest artist in East Africa. We've seen it from Wasafi Media, Wasafi Soap, which let's wait and see if it will catch up. And from the artist amesign, na get. So Watanzania, don't be mad. I'm just telling you guys the truth. Na mjazoea kuambiwa ukweli. Mmezoea kudarwa darwa, kupapaswa, mnaambiwa vitu za kifedule. Hapa tunaambiana ukweli, hamna kudanganya.